Tumewaita hapa katika press conference ya kwanza kwa msimu huu, kwa maana ya mwaka huu, kuelekea mchezo ambao sasa ushakuwa ni moja ya alama za soka na burudani Tanzania, mechi baina ya timu Kiba na timu Samatta. Mechi yetu kama mlivyoona kwenye mitandao ya kijamii itakuwa siku ya Jumamosi. Kick off ni saa 10 alasiri kwa kiingilio cha shilingi 5,000 na 3,000 mzunguko, na ni mechi ambayo kama mnavyofahamu, lengo sio kwa waandaaji kwa maana ya Ali na Mbwana kujipatia chochote, lengo ni kurudisha kwa jamii. Huu nadhani ni msimu wa tatu kama sikosei, tunafanya jambo kama hili, na kwa kweli limeonyesha mwelekeo mzuri sana. Tunapata support kubwa kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini this time around tunashukuru Mungu, Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA imetuunga mkono na tumeamua kwa dhati, kwa niaba ya Ali na Mbwana, kile kitakachopatikana ni kupeleka kwenye elimu. Waingereza au ni watafsirie moja kwa moja, wana msemo wao, wanasema ukitaka kuua taifa lolote lile, anza kuua elimu. Yaani ukitaka taifa liwe nyang'a nyang'a, wanyime watu wake elimu. Na Mbwana na Ali nao wameliona hilo, wamefanya mambo mengi katika elimu, kutembelea mashule waliyosoma, kugawa vifaa mbalimbali vya kiada na vifaa vingine kwa ajili ya elimu. Lakini na safari hii kile kitakachopatikana, na tunaamini kitapatikana insha Allah, kitakwenda kusaidia sekta ya elimu Tanzania. Juhudi za Rais kwenye elimu mnazifahamu. Sasa hivi sekondari ni bure, watoto wetu wanasoma bure. Tumefanya hivyo kwa sababu tunaamini ukiwapa elimu wa Tanzania, watoto wa Kitanzania, maana yake unakuja kujenga taifa iliyo imara. Sasa kwa kutumia vipawa vyao, kwa kutumia umashuhuri na umaarufu wao, wanawaomba Watanzania tarehe 8, siku ambayo ni siku ya nane nane, siku ambayo kwa watu wa mpira walikuwa na jambo lao kila tarehe 8 mwezi wa 8, lakini kwa sababu ya ratiba ilivyo jambo hilo halitakuwepo tarehe hiyo, lakini wao wakaitumia hiyo fursa. Kwa hiyo bado burudani ya tarehe 8 mwezi wa 8 ipo pale pale, safari hii ikihusisha timu Kiba na timu Samatta. Tunaomba wanahabari kupitia kwenu mtusaidie kuitangaza hii mechi, mweleze wa Tanzania, lakini muendelee kutupigia promo, kwa sababu mwisho wa siku kama nilivyosema, hakuna wanachofaidika nacho hawa ndugu zetu zaidi wanarudisha returns kwa jamii ya Watanzania ili na wao watoe mchango wao. Sio watu wote maarufu waliofanikiwa lockdown au kwa sababu nyingine yoyote. Msemaji wake aliyemchagua Bwana Marubadu kapigwa pini Norway, hatoki, hasogei, hendi kokote, kakaa kama nanga. Kwa hiyo mimi safari hizi nitabidi nichukue jukumu la kusemea timu zote mbili, kwa hiyo sitampiga sana, ingawa bado tutawafunga, lakini nitakuwa msemaji wa jambo lote.
Marubadu kasema anakuja.
Anakujaje? Kwanza nauli anapataje sasa hivi?
Mtajua.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunawaomba washabiki wa mpira, tunawaomba wadau wa mpira waendelee kusapoti hili jambo, jambo kubwa, na safari hii tunaamini litakuwa kubwa pamoja na changamoto za corona, lakini naamini bado litafanyika katika ubora. Na kwa upande wa timu ya Samatta, tutakuwa naye Captain Juma Kaseja, Tutakuwa naye Captain Kevin Yonda na timu ya makapteni. Tutakuwa na Kagere, tutakuwa na wachezaji wengi, Mohamed Samata atakuwepo, tutakuwa na Deo Kanda, tutakuwa na wachezaji wengi na Ali naye atakuwa na wachezaji wake, kina Kado, kina Ajibu, kina Mwamnyeto vile vile, Mwamnyeto.
Wakina Kanda hao wote najua.
Kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri kusema ukweli. Muhimu tusaidie sana kuitangaza hii mechi.
Mwamnyeto atakuwepo.
Tiketi zitaanza kuuzwa Ijumaa na Jumamosi hapa hapa uwanjani, lakini pia katika vituo mbalimbali ambavyo tunaendelea kuvitangaza ikiwemo Dar Free Market, sorry, Vunja Bei, na maeneo mengine ambayo tiketi zile zinaendelea kuuzwa. Muhimu sasa hivi tuipush kwenye social media, kwenye magazeti, kwenye maredio. Na mimi Mungu akinijalia siku ya Ijumaa asubuhi nitakuwa na media tour ya kuitangaza hii mechi, angalau jamii nayo ipate kufaidika. Mwisho kabisa, kabla sijawakaribisha ma legend wetu hawa, ningewaomba sana, tunapokwenda kuisema hii mechi, tunapofanya press conference ya hii mechi, najua wengine hapa mtaondoka na mambo ya Simba na Yanga na wasi. Napokuja hapa kama msemaji wa mechi hii, ningeomba baada ya hili jambo mniache, press ya Simba tutafanya Ijumaa. Kwa hiyo msilizungumze jambo lolote linalohusiana na Simba. Naomba tufanye promo kwa ajili ya mechi ya timu Kiba na timu Samatta. Mbwana hapo alipo umeona kavai. Tena niwaombe kabla hajazungumza msije mkasema mbona Mbwana kavai. Huyu jamaa anacheza Ulaya. Wazungu mnawajua walivyo. Kwa hiyo amevaa hiyo mask maksudi purposely. Nadhani wote mmeenda shule vizuri, mmeelewa mazingira ya kwetu na wazungu. Kwa lazima msione mbona kavaa mask, mbona Ali hajavaa. Ali Shomvi mwenzangu. Sisi wote hapa tuna hapa lockdown yenyewe kwanza hamna. Kwa hiyo msione hiyo au mkaona kwa nini Samatta kavaa. Kwa hiyo ningeomba nianze na Ali azungumze kuelekea hiyo mechi. Baadaye Ali kusema kweli ana ili jambo analolifanya halifanyi, yani halifanyi kwa kutaka credit yoyote zaidi ya kutaka kurejesha kwa jamii. Ni kitu kubwa sana. Sio watu wote, mwaka jana nilisema sio watu wote ambao wanadhani kwamba yani wanaweza wakakumbuka watu wao. Juzi bwana, niwape mfano, nilikuwa Mbeya Chimala. Ila sasa hivi mimi nimewafundisha, unaweza ukawa spokesman celebrity. Yes, unaweza, ni wewe mwenyewe tu kujipangia na kuamua life yako iwe vipi. Hawa sasa kazi yao celebrity sio kukaa tu kuvaa masuti na nini, lazima urejeshe kwa jamii. Nawaomba sana tusupport hili jambo kwa interest ya elimu, kwa interest ya nchi yetu, lakini kwa interest ya kusaidia kuwanyanyua ma celebrity wengine waweze kufanya. Bwana Ali Kiba, karibu uzungumze na hadhara hii.
Haji, samahani kidogo. Tunaomba stendi za Azam ziingie hapo kabla hajaendelea.
Nini?
Stendi za Azam TV.
Stendi?
Azam TV.